Kuelekea kuadhimisha ama kuanikiza sherehe za wiki ya kuzaliwa kwa Young Africans, mimi nasema happy birthday Young Africans in advance, kwa sababu ndo wiki yenyewe hii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Young Africans imezindua ofisi zake hapa makao makuu ya klabu Jangwani. Nazungumza na makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Imewezekana vipi jambo hili kutimia? Mipango ilianza lini? Imekuwa surprise kwa wananchi, lakini sio kwa wananchi tu, hata ambao sio wananchi wanataka kuwa wananchi nao wamekuwa surprised. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Alwatan Abdulaziz.
Kwema?
Kwema kabisa.
Una furaha sana.
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu hii imekuwa ni ndoto sio tu kwetu viongozi, lakini kwa wanayanga wote, na leo awamu ya kwanza ya ndoto hii imeanza kutimia.
Imeanza kutimia. Mliwaahidi wananchi wakati mkizungumza nao kuwapa nyinyi dhamana ya kuwa viongozi wao, mliwaahidi kuwafanyia mengi mazuri. Miongoni mwa mazuri haya ni hili ambalo limefanyika tena kwa surprise. Niambie, mchakato ulikuwaje kuhakikisha Yanga inakuwa na ofisi kama hizi za kisasa?
Wakati tunaingia madarakani, kikao chetu cha kwanza cha kamati ya utendaji kilikuja na maazimio, na moja ya azimio lile lilikuwa ni kuhakikisha tunairejesha club ama ofisi za club ya Young Africans mahali pake ambapo ndio imeasisiwa na sio pengine ni Jangwani, lakini kuipa anwani iliyo bora timu yetu kwamba ofisi za Young Africans zinapatikana mitaa ya Twiga na Jangwani kwa yeyote ambaye anataka kufika. Lakini jingine ni kutimiza ile ahadi yetu kuu ambayo tulitembea nayo katika kampeni za uchaguzi kwa wananchi na kwa wanayanga wote kwa ujumla, kwamba suala la miundombinu ya klabu ya Young Africans Sports Club litakuwa ni la kipaumbele, na sasa tumeanza kwa kuboresha ofisi hizi zilizo bora ambazo ninaamini hakuna timu ndani ya mipaka ama na nje ya mipaka ya Tanzania kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati ina ofisi zilizo bora zilizo katika jengo la club yake yenyewe, na ni ofisi ambazo tumezijenga kwa viwango vilivyo bora na vya juu sana kuhakikisha tunaendelea kukuza thamani pale tunapokuwa tunaelekea katika mchakato wa kukamilika mabadiliko ya klabu yetu Young Africans. Kwa tumeshaongeza thamani ya jengo letu, lakini tumeongeza thamani ya klabu yetu kwa ujumla.
Sisi pia kutoka idara ya habari ya Yanga tunalo la kuwapongeza kwa sababu press room yetu, waandishi wenzetu wametuambia pale, hii kama sio Afrika basi Afrika Mashariki na Kati huenda ikawa ndo timu yenye ukumbi mkubwa, ukumbi wa kisasa wa waandishi wa habari. Mlilizingatia kiasi gani hili la kuweka media room kubwa kama hili?
Naamini pia mumewaonesha na upcoming studio yenu pia kwa ajili ya kuzalisha contents za Yanga TV ambayo nayo tunaamini itakwenda kuonekana pia kwenye baadhi ya vingamuzi muda si mrefu kutoka sasa. Lakini wakati tunaandaa ujenzi ama maboresho ya jengo hili, tuliona pia kwamba tasnia ya habari nayo imekuwa na vyombo vingi vya habari tofauti na miaka iliyopita. Kwa tunathamini na kuutambua mchango mkubwa sana unaoletwa na tasnia hii ya habari, kwa maana ya waandishi wa habari, hususan wale waandishi wa habari za michezo. Kwa na sisi kama sehemu ya kutambua mchango wao, lakini kwa kuzingatia mipango yetu ya baadaye na ya mbeleni, tuliona kuna haja ya kuwa na ukumbi wa habari mkubwa sana ili kuweza kualika wanahabari kupata taarifa zinazotoka ndani ya klabu yetu hapa hapa makao yetu makuu. Lakini ni kutengeneza mazingira yaliyo ya kisasa, mazingira ambayo ni bora, mazingira ambayo yatawafanya wanahabari wafanye kazi yao kwa ufanisi pasi na kupata changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo tunawakaribisha waendelee kuja pindipo tutakapokuwa tunawaita katika kupata habari za Yanga. Naamini wameona facilities ambazo ni bora zaidi kuwahi kuwekwa ndani ya mipaka hii ya Tanzania kwa klabu yoyote.
Tumeona katika jengo hili kuna sehemu ya makombe. Bila shaka tunatamani pia kuongeza kombe lingine pale.
Vice, thamani ya klabu hii inaongezeka hasa kwa hili jambo ambalo limefanyika, thamani hii inaongezeka. Tunakwenda mkoani Mbeya, jijini Mbeya, kwenda kutetea alama tatu nyingine ambazo pengine zinaweza kusaidia tukaongeza kikombe hapa hapa ofisini. Vice, unazungumza nini na wananchi? Unawaambia nini wananchi hasa katika wiki hii ya kuadhimisha siku yetu ya kuzaliwa na tunaelekea mkoani Mbeya?
Mimi wakati wiki hii inatangazwa kwamba itakwenda kuadhimishwa Mbeya, mimi kama makamu wa rais wa klabu yetu ya Young Africans nilijitolea basi ambalo litawapeleka waandishi wa habari na kuwarejesha kutoka Mbeya kwa siku zote ambazo watakuwa pale jijini Mbeya. Lakini lengo sio kutoa basi, lengo ni kuwashajihisha wananchi na wao pia wajitokeze na wafike kwa wingi jijini Mbeya, kwanza kuishabikia timu yao, lakini kwa kuwa mwaka huu tumeamua kuadhimisha siku yetu hii adhimu ya kuzaliwa kwa klabu yetu jijini Mbeya, ni vyema kila mwananchi kutoka kila ambapo anaweza kufika kwa urahisi Mbeya asogee Mbeya. Kuna mambo mengi makubwa yameandaliwa na yatatokea Mbeya, lakini kubwa linalotupeleka Mbeya ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na sisi tunajiandaa kuhakikisha lile kabati ambalo umelisema la makombe tunakwenda kulikaribia zaidi kwa kuchukua alama tatu hizi za Mbeya. Kwa hiyo wananchi waje waishabikie kwa nguvu timu yao, wawape moyo na hamasa wachezaji wao wakati tunakwenda kuzipambania alama tatu ili kuboresha ukubwa wa kabati letu la mataji.
Vice, nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana, na mimi natakia kila la heri katika makazi yenu haya mapya ya mtaa wa Jangwani na Twiga, katika ofisi ambazo kama ipo klabu inazo ije, mimi nitatoa 100,000.
Vice amesema kama kuna klabu ipo yenye ofisi za media, sio ofisi za media, ofisi zake nzuri kama hizi za kwetu, atatoa zawadi yake. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu pekee ambapo unapata habari njema, nzuri na za kuvutia kama hizi. Mwenzangu ni William Hezron, kwa heri.